A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin wa ba'd. Naendelea na darsa yetu ya Murshidul Awam katika fasli ya kutoa sadaka ndani ya mwezi wa Ramadhani. Jana tuliishia katika kisa cha mwanamke wa Hubayb Al-Ajami kwamba alienda kuchukua moto ili aje akifanya kitonge cha ngano kuwa mkate. Akaja mtu pale nyumbani akamuomba mumewe, alikuwa nyumbani, akamuomba mumewe. Mumewe akachukua kile kitonge cha ngano kumpa yule muombaji. Aliporudi mwanamke yule hakuna kitu, akauliza kiko wapi kitonge changu cha ngano? Mumewe akamwambia nimekitoa sadaka. Basi mwanamke yule akakasirika, ghafla akagongwa mlango, amekuja mtu kuwaletea mkate na nyama. Akasema yule mume kumwambia mkewe, tizama si haraka ulioje wa kupitisha kwa Mungu juu yetu, pia pamoja na ziada. Ndipo tulipoishia katika kisa hicho cha Mraat Hudhayf. Naendelea, waruya warawa al-Bukhari warawa al-Baihaqi, wamepokea Imam Baihaqi, walafu lahu, na tamko ni lake yeye Baihaqi, wa Ibn Hibban, na Ibn Hibban fi sahihi, katika sahihi Ibn Hibban, wal Bazzar, na amepokea tena al-Bazzar, wal Hakim, na amepokea Hakim, ana Abi Dharr, kutoka kwa Abi Dharr kala, amesema Sa'atu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nimuuliza Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, madha yanjil abda minan nar, kitu gani kitamuokoa mtu mja na moto? Mja anaokolewa nini na nini? Kitu gani kitamuokoa mja wa Mwenyezi Mungu na moto? Kitu gani kitamuokoa mja wa Mwenyezi Mungu na moto? Kala, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, madha yunjil abda minan nar, kitu gani kitamuokoa mja na moto? Kitu gani kitamuokoa mja na moto? Kala, akasema Mtume Muhammad, al-imanu billah, ni kumwamini Mwenyezi Mungu. Al-imanu billah, ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qultu, nikasema, huyo mtu akasema, nikasema, ya Nabii Allah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Abi Dharr ndio amemuuliza Mtume wa Mwenyezi Mungu, mtu mwenyewe ni Abi Dharr. Abi Dharr ndio kamuuliza Mtume wa Mwenyezi Mungu, kitu gani kitamuokoa mja na moto? Kala, akasema Mtume, al-imanu billah, ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qultu, nikasema, Abi Dharr asema, nikasema, ya Nabii Allah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mali imani amalu, je, pamoja na imani kuna matendo? Yani kuamini peke yake kunatosha? Mali imani amalu, je, pamoja na imani kuna matendo? Kala, akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, an tardha mimma khawalaka Allah, ni kutoa ambacho katika kile ambacho amekupa wewe Mwenyezi Mungu katika hayo matendo. An tardha mimma khawalaka Allah, ni kutoa katika ambacho amekupa wewe Mwenyezi Mungu.
Aituti mimma razaqaka Allahu, mimma razaqaka Allah, ay maana yake ni kutoa katika kile ambacho amekuruzuku wewe Mwenyezi Mungu. Hiyo tardhuhu min arrudhi, natoka katika arrudhi, arrudhi wa huwa al-ita mtarudhuha mimma khawalaka Allah, ni kutoa katika ambacho amekupa wewe Mwenyezi Mungu. Aituti mimma razaqaka Allah, razaqaka Allah min arrudhi, hiyo inatoka katika arrudhi wa huwa al-ita, nako ni kule kutoa. Arrudhu Kiarabu ni kutoa, arrudhu ni kutoa. Wa huwa al-ita. Qultu, nikasema. Nani anasema? Abi Dharr. Ya Nabii Allah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, fa in kana fakira, ikiwa mtu mwenyewe ni fakiri hana cha kutoa, anatoa nini? Fa in kana fakira, akiwa mtu mwenyewe ni fakiri anatoa nini? Ikiwa ni fakiri anatoa nini? Fa in kana fakira la yajidu ma yurudhu, hapati yarudhu, hapati ambacho anaweza kutoa. La yajidu ma yarudhu, hapati ambacho anaweza kutoa. Kala, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaamuru bil ma'rufi, ataamrisha wema. Huyo mtu ataamrisha wema, wa yanha 'anil munkar, na atakataza nini? Maovu. Kama hana ni fakiri, basi aamrishe mema na akataze maovu. Kultu, nikasema tena, in kana la yastatiu an ya'mura bil ma'rufi wa la yanha 'anil munkar, ikiwa hawezi kuamrisha wema wala kukataza maovu, mtu mwenyewe huyo hawezi kuamrisha mema wala hawezi kukataza maovu, hukumu yake vipi? Kala, akasema Mtume, faliyuinil akhraqa, na amsaidie asiyeweza kufanya matendo, na amsaidie asiyeweza kazi, maana asiyeweza kufanya matendo. Al-akhraqa Kiarabu ni aliyechakaa, lakini maana yake mtu asiyeweza jambo, na amsaidie asiyeweza kufanya matendo. Ai man la yuhsinu al-amal, ambaye hawezi kuyafanya matendo amsaidie. Kama kuna kitu ambacho yeye mwenyewe hakiwezi, basi amfanyie yeye. Kama labda kufua hawezi, amfulie yeye. Kama labda kutembea hawezi, amsaidie yeye. Kama hawezi kula mwenyewe hawezi, anamlishe yeye. Man la yuhsinu al-amal. Qultu, nikasema, Abi Dharr sema, nikasema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, araaita in kana la yuhsin, waonaje ikiwa hawezi hata hilo pia, la kumsaidia mwingine pia hawezi. Japo sema kiwete, maana sasa hawezi kila kitu, maana yeye hawezi chochote. Sasa je, nini kinatakiwa? Ikiwa onaje ikiwa hawezi chochote, hawezi ayasna kufanya hayo unayoyasema, haya kumsaidia mtu hawezi, kama ni kufua hawezi, kumlisha hawezi, kumsaidia kutembea hawezi, yani hawezi chochote. Kala, akasema Mtume, falyu'in madhuluman, na amsaidie mwenye kudhulumiwa. Kama yote haya hawezi, basi na amsaidie mwenye kudhulumiwa. Sasa kudhulumiwa si ndio haliwezekani kabisa. Falyu'in madhuluman, na amsaidie mwenye kudhulumiwa. Qultu, nikasema, ya Nabii Allah, araaita in kana dhaifa, waonaje akiwa ni mnyonge, hata huyo kumsaidia ambaye mwenye kudhulumiwa pia hawezi, yani kumtetea pia, kumsemea kwamba wewe unachokifanya sio kitu kizuri, naona sio kitu kizuri, pia hawezi chochote. La yastatiu an yu'ina madhuluma, man hawezi kumsaidia huyo mwenye kudhulumiwa. Kala, akasema Mtume, ma turidu an tatruka lisahibika min khairi, hautaki wewe kumwacha rafiki yako na khairi yoyote. Kwa usema wewe yaonekana hutaki kumwacha ndugu yako khairi, yani unataka awe hakuna hata chochote alichokuwa nacho miongoni mwa khairi, awe hana. Sasa liyumsiki maana liyumsiki adhahu, basi na ajizuilie na maudhi yake Na maudhi yake ani nasi, kutokana na watu. Kama yote hayo hawezi na bado unaendelea kumtetea mtu asiyeweza, basi na ajizuilie sasa na maudhi yake kuwaudhi watu. Maana ajizuilie pia kutokufanyaje kuwaudhi watu, asiwaudhi watu, aache kuwaudhi watu. Kultu, nikasema ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, araaita in faala hadha, waonaje akilifanya hili, yudkhiluhu aljanna, litamuingiza yeye peponi? Ila kwamba ajizuilia hawaudhi watu, yani yeye hawe ni maudhi kwa watu, hawafanyi watu wakakasirika kwa sababu yake. Yeye anajilinda na kuwakasa na kutoa kathirisha watu, hasemi na watu vibaya. Naona bwana hamtukani mtu, hamdhulumu kitu cha mtu. Kafanyia akiyafanya haya yaweza yakaingia peponi. Maana imekuja baada ya nini? Maana hakuwa kuuliza tena kwamba kama hawezi. Aonana hapa hajakuja akasema kama hawezi, kwa sababu inaonekana majibu ya mtume ya mwanzo ya mwisho kwamba yaonekana wewe hutaki, sema ma turidu an yatruka li sahibika min khairi, hautaki kumwacha rafiki yako na khairi yoyote. Maana inapoonekana unauliza, utauliza mpaka huyo ndugu yako asiye hata na khairi yoyote ambayo anaweza kufanya. Sasa kama majibu yale akapata majibu kwamba kwa majibu alionipa mtume liyumsi adhahu anin nasi qultu ya Rasulullah araaita in faala hadha yudkhiluhu aljanna, waonaje ewe mtume wa Mwenyezi Mungu akilifanya hili la kutoa udhi watu inaweza kumtia peponi? Kala, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma min mu'minin, hapana muumini yoyote, ma min mu'minin, hapana muumini yoyote, yusibuhu khaslatan, nalompata yeye jambo lolote, nalompata yeye jambo lolote, min hadhihi alkhisali, katika mambo haya yaliyosemwa yote kuanzia mwanzo wa hadithi. Unaelewa vizuri? Ma min mu'min, hapana muumini yoyote, yusibu khaslatan, nalompata jambo moja, min hadhihi alkhisali, katika mambo haya tuliyoyasema, illa akhadhat biyadi, ila humshika mkono wake lile hilo jambo, ila akhadhat, ila humshika hilo jambo, biyadihi, mkono wake, hatta yudkhilahu aljanna, mpaka limuingize wapi? Peponi. Lolote moja katika haya utakapolifanya litakushika wewe kukupeleka peponi. Nasema mkono kwa mkono mpaka peponi. Sawa. Maana yake sasa ukiweza kulifanya moja katika hayo tangu mwanzo, basi wewe utakuwa umekwenda peponi. La kwanza kwa imani, kushika kadhia ya imani utakwenda peponi. Lakini imani mal amal, kwa amali yenyewe ni kutoa ambacho amekuruzuku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, kama hauna cha kutoa basi ni kuamrisha wema na kukataza mabaya. Yana hilo nalo la kukataza mabaya, kuamrisha wema na kukataza mabaya huwezi, basi ni kumsaidia mwenye kudhulumiwa, kumuokoa mwenye kudhulumu. Maana kun nasira akhaka, Mtume sema kun nasira akhaka dhaliman au madhulum, kuwa ni mwenye kumnusuru ndugu yako ni mwenye kudhulumu au ni mwenye kudhulumiwa. Sasa vipi utamnusuru ambaye anadhulumu na vipi utamnusuru ambaye anadhulumiwa? Anayedhulumu utamnusuru kwa kumwambia acha kumdhulumu mwenzio. Kule kumkataza kudhuluma ndio kumnusuru kwako. Wewe Bakari umemdhulumu mwenzio Hasani, mrudishie mwenzio Hasani haki yake, kule ndio utakuwa umemnusuru. Na huyu madhulumu naye ni kule kumpambania ile haki yake apate. Wewe bwana, mrejeshee haki yake huyo, mrejeshee haki yake. Kwa sura hii umemdhulumu ndugu yako, sio sawa sawa. Sasa siku miongoni mwa siku katika wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilipatikana sahaba mmoja alidhulumiwa na Sanadidi Quraish, bwana wakubwa wale. Alipokwenda kule kudhulumu, kwenda kwa kudai haki yake, alafu yule bwana ana imani ya kumwamini Muhammad, akamwambia nenda kwa huyo mtume wenu akakulipe.
Sababu nyie mnaamini vitu ambavyo havifai kuaminiwa, kwa hiyo nenda kule akakulipe. Basi bwana kaona huwa maana yake bwana akanitolea nje tena, ile deni siwezi kufanyaje? Siwezi kulipa kwa hali kama hii. Akatoka kweli akaenda kwa Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akamwelezea kisa kilivyo, bwana namdai hela zangu hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini nilikuja mara ya kwanza akaniambia njoo siku nyingine, nikaja tena akaniambia njoo siku nyingine, leo ni mara ya tatu. Kwa hiyo nilipokwenda leo pale akaniambia nenda kwa huyo mtume wako ambaye mnadai ni mtume akakulipe yeye.
Mtume wako.
Ndio akasema hivyo yeye. Basi haya, subiri nijiandae twende. Mtume akaingia akajiandaa, wakatoka mguu kwa mguu mpaka kwa yule bwana mkubwa. Kufika pale, hodi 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 ya pili, bwana akatokea. Bwana, nimekuja na bwana huyu bwana. Unamjua? Asema namjua. Nani? Fulani. Ana jambo gani na wewe? Sema bwana ananidai. Basi mpe haki yake. Bwana akatizama, akaingia ndani, hakusema chochote, akaingia ndani akaja kumpa mzigo wake yule bwana, akaondoka. Yule bwana akawa haki yake kapata. Yule bwana naye. Lakini kitendo kile wakati anamwambia nenda kule, so najuana wale masanadidi Quraish.
Mm.
Sasa wenzake baadaye kwenye kikao, kwenye vikao vya jobless zao sasa kwamba limemkuta nini, limekukuta nini leo, jambo gani limekukuta leo, mbona umelipa kirahisi rahisi tu namna hiyo?
Mm.
Na yeye ulisema kwamba aende akalipo na Muhammad, mbona wewe umelipa kirahisi rahisi?
Mm.
Akamwambia nyie mna akili. Yule bwana alipokuja pale, nilipotokeza yule, kulikuwa na majisimba mawili, lingine limekaa upande wa kushoto, upande wa mwingine upande wa kulia. Yote yametoa midomo yanataka kunimeza. Ningesema tu hapana, ningemezwa na yale majisimba. Ndio maana nikamlipa yule bwana. So haikuwa hali ya kawaida, ilikuwa hali iliyonipitia, sio hali ya kawaida, ni hali ngumu sana. Sasa huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Sasa kwa wakati huo yalikuwa hayo. Kwa sasa unahitaji kuwepo na aina ya wanawachuoni, aina ya mashehe wenye kalba za kuwapa hofu watu. Wamepita, lakini wapo, na kama wapo ni wapo wachache, lakini wamepita. Hasa kulikuwa na watu wakienda kushtaki. Yani shekhe ilikuwa ni sehemu ya marajio, maraji udhamiri za watu, makusudio yake mtu anaenda kwa shekhe, bana mzee amenidhulumu, mtu anakwenda kwa shekhe, alafu anaitwa yule mzee, njoo mlipe huyu haki yake. Sasa shehe, nitatekeleza, nadhani nipe siku mbili hizi nitalipa. Atalipa kweli. Lakini sasa hivi al-amru bil aks, ana hata kama akija kukwambia wewe, wala ndio kwanza deni lenyewe hatolipa. Umekwenda kunidhalilisha, kunitangaza tangaza kama unanidai, basi subiri kama nitakulipa.
Mm.
Sasa ndio, lakini taamini imepotea, kwa sababu hauwezi ukasema kwamba ilikuwa ya mtume peke yake, kwa sababu kama itakuwa ya mtume peke yake hadithi itakuwa haina maana. Al ulama warathatul anbiya itakuwa haina maana. Wamekuwa watakuwa wamerithi elimu tu, sio hai ya Mtume Muhammad.
Mm.
Mwanachuoni anatakiwa awe na tisho kama ambalo alikuwa nalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwanachuoni hasemi uongo, mwanachuoni haahidi uongo. Lakini wewe mwenyewe ukisimama kusema katika mimbari ya watu, unasema usioyafanya, tayari kila kitu kimeharibikia hapo, kwamba huyu shaka akisimama mawaidha yake mazuri, lakini kamdhulumu Bakari jana.
Mm.
Sasa msifuate nini maneno yangu, msifuate kule ni kufeli kwa kwanza. Yaani fuateni maneno yangu, msifuate vitendo vyangu, kule ni kufeli kwa kwanza tayari kwa mtu huyo. Wakati akikwambia akashamfuateni maneno yangu, msifuate vitendo vyangu, kafeli. Sasa tunasema lisanu hal afsah min lisani al-maqal. Hali inaongea zaidi kuliko maneno. Yaani watu kuwaidhika na sura yako na matendo yako na maashara wako na watu ni kukubwa zaidi kuliko maneno. Wewe tu unapoishi na jamii, unapoishi nao, muamala wako na wao, unapowahurumia watu, unapowapenda watu, kwa watu inakuwa ni darasa tosha kwao. Yaani hata kama usimwambie bwana wewe mhurumie fulani, lakini ameona wewe umekuwepo, mtu kaja na shida yake, bwana mimi jamani nina shida hivi leo usijali. Wewe shekhe umechukua 200, 1000 umempa, ameondoka. Kesho kaja yule bwana, yeye sasa hivi sina hela, subiri pale. Zikipatikana unampa.
Yule anaathirika zaidi na yale matendo kuliko maneno. Ukimwambia bwana wewe inabidi wewe unatoa sana, lakini wewe mwenyewe hata ukiombwa 100 huwezi kutoa. Anasema hela zangu zina mipango mingi wewe. Lakini kwenye kuhimiza watu watoe, wewe ndio wa kwanza. Kwenye kutoa haumo. Hakuna dawa ya sampuli hiyo. Dawa kwanza wewe mwenyewe ndiye uwe kipaumbele, alafu wengine fuate. Kwa hiyo huyo alikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa jumla tuitaradhia katika masala yetu. Lakini kwa maana atakayeshikamana na hayo ya kutoa na kuwatendea watu mambo ya kheri, basi hayo mambo ya kheri yatamshika mkono mpaka wapi? Peponi. Ataenda katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pepo gani? Kutegemeana na uzito wa sadaka na kheri yake ilivyo. Itakuwa Firdaus min babi aula. Lakini Firdaus ya nini? Wewe omba tuende peponi, hata kama ni ya kufagia fagia peponi. Hiyo Firdaus yenyewe inawezekana daraja ya hali ya juu sana. Kwanza uko kwamba uko peponi, lakini pepo ya kwamba ni ile ya kawaida haifanani na mtu ambaye yuko motoni eti. Eleka vizuri hapo. Utatamani tu ningekuwa na nyingi na kubwa, lakini kwanza si uko peponi. Kwanza utamani kwenda peponi. Haya masala mengine ya aina gani ya pepo yaje baadaye. Yaani hiyo ni hoja ya baadaye. Lakini kwanza umekwenda peponi. Sasa ukisema mimi sitaki ndogo nataka kubwa, je, ukaenda motoni? Sasa bora ningepata hata ile ya kufagia fagia tu ingenitosha.
Hata kama haina makochi.
Hata kama haina makochi ya lakini ni peponi. Haiwezekani, hawezi kulingana sana motoni na peponi bwana. Peponi ni peponi, motoni ni motoni. Hata kama ukiwa kubaya kiasi gani, lakini peponi. Hata kama itakuwa pepo yenyewe mtu kapewa ndogo sana, kama labda nusu ya Afrika hii ndio kapewa pepo ndogo. Yaani hiyo tena ndio haja kakosa labda. Ndio yule wale pengine wanasubiri kusafishwa safishwa ili waende peponi. Pepo yao imeandaliwa hivyo. Je, wale ambaye kapewa ya kwamba kaingia moja kwa moja, itakuwa pepo kubwa sana. Kwa hiyo jambo la msingi ni kufanya ni kujiandaa na yale ambayo unatakiwa ili yaweze kukuingiza wewe peponi. Wa thabata fi sunna, imethibiti katika sunna, maana katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana min mujibatil maghfira, kwamba miongoni mwa mambo yenye kuwajibisha msamaha, idkhala sururi ala akhika, ni kutia furaha juu ya ndugu yako almuslimi, aliyekuwa Muislamu. Thabata imethibiti katika sunna, thabata fi sunna, imethibiti katika sunna za Mtume Muhammad, ana min mujibatil maghfira, kwamba miongoni mwa mambo yenye kuwajibisha kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala, idkhala sururi, ni kutia furaha ala akhika almuslimi, juu ya ndugu yako aliyekuwa Muislamu. Waishibaju juihi, na kushibisha njaa yake. Waishibaju, na kushibisha njaa yake. Watanfisu qurbihi, na kumuondoshea mateso yake. Kwamba ni katika mambo yanayowajibisha kusamehewa na Mwenyezi Mungu, kuwafurahisha Waislamu, kumfurahisha Muislamu mwenzio, kumshibisha njaa yake, kumpa ambacho ataweza kushiba, na kumuondoshea mateso. Alikuwa hana nguo unampa nguo, alikuwa hana kitanda unampa kitanda. Ni katika mambo ambayo yanawajibisha mtu kufanyaje, mtu kupewa heri. Kwa hiyo ni mambo muhimu ya kufanya. Nadhani Sheikh kaifunga fasili hiyo kwa muktadha wa maelezo hayo, kwamba tufanye mambo makubwa ya kufurahishana Waislamu kwa Waislamu, kushibishana Waislamu kwa Waislamu na kuondosheana mateso. Kurbatun min kurabil min kurabi min kurbatun min alkurab, mateso miongoni mwa mateso yoyote yawayo, ukimuondoshea mwenzako mateso, basi inshallah Mwenyezi Mungu naye atakuondoshea kwako. Kwa hiyo mpaka hapo tumemaliza hiyo fasili ya nini? Fasili ya sadaka ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na ikiwa leo ni mwezi 10 na ngapi? 17. Ambayo inasemekana ndio siku ambayo ilishuka Qur'an. Itakuja kama itakapokuja katika fasili ya Lailatul Qadri, itaeleza kwamba Qur'an ilishuka tarehe 17 mwezi 17 Ramadhani, jumla moja katika Baitul Izz. Baada ya hapo ndio ikashuka munajjama, kwa bikadiri alwaqai, kwa kiasi cha matukio kwa kidogodogo kutoka hapo Baitul Izz, lakini imeshushwa hapo Baitul Izz mwezi 17 kwa kila iliyokuwepo ya tafiti za wanachuoni na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo siku ya 17 Ndio wengine wanasema ndio siku ya Lailatul Qadr, so zile 21, 23, 24, kama ina nguvu zaidi Lailatul Qadr tarehe mwezi 17. Kwa hiyo ni katika kile ambazo zipo, lakini hawa wengine wanakuja kwenda kuifasiri kama itakavyokuja kwamba Lailatul Qadr sio hiyo, ni mwezi 27, sio 17, ni 27. 27 kwa sababu tamko Lailatul Qadr limetajwa katika Suratul Qadr mara tatu, na kila tamko moja lina herufi, kila aliposema Lailatul Qadr ni herufi 9. Kwa hiyo kafanya mahesabu 9 mara 3 ikawa ni 27. Kwa hiyo anasema nguvu ya kwamba Lailatul Qadr ni 27 hiyo. Walimradi jitihada za namna gani Lailatul Qadr ni ipi? Lakini wanasema wengine wanasema kuihusisha zaidi, japo riwaya ziko nyingi zina nguvu, lakini kuihusisha zaidi na siku hiyo haisio sawa sawa. Ni wenyewe wanasema katika autari 10 la mwisho 21, 22, 21, 23, 25 na 27 na 29. Na wanafanya hesabu wenyewe kwamba mwezi ukiandama, wanafanya hesabu. Nadhani mnajua baadhi wenye vitabu. Kama mwezi unafanya hesabu, mwezi uliandama lini? Unajua kama watu wanaweza kufunga lini. Halafu unafanya hesabu kama ni Jumamosi watakwambia Lailatul Qadr itakuwa ni siku ya mwezi 23, au kama ilikuwa ni Jumaa fulani basi itakuwa siku kadha, mpaka wanapata zile hesabu. Kwa hiyo ukitaka kutahakiki ya Lailatul Qadr ni lini hasa, kuna riwayati. Sasa riwaya nyingi sana. Sasa majumuisho ya riwaya zote ni yapi? Maana mtu anataka kutafuta sasa nafanyaje? Kama riwaya zimekuwa nyingi, majumuisho yake ni yapi? Na utwali jamu ni ipi ya matumizi sasa ya riwayati, yani aktharu riwayati unazifanyaje? Majumuisho ya yote ni kufanya ibada min al-awwali Ramadhani ila akhiri Ramadhani. Wewe usiangalie hizo riwaya, zipo na zitaendelea kuwepo na hatuacha kuwepo. Maana yake ihyau lailati min Ramadhan kuanzia tangu siku ya kwanza ya kuandama kwa Ramadhani. Wewe una kiamu laili mpaka mwezi unakuja kutoka. Hizo riwaya zote, ikiwa 17 humo, ukiwa 23 humo, ikiwa sijui 30 humo. Wewe kazi yako ni kufanya hayo, sio kupambana kuitafuta ni ipi hasa siku sahihi. Siku zote ukalale, halafu 27 ndio unaibukia msikitini. Najua vitu vingine kidogo havijakaa vizuri, kwa sababu yani mtu Ramadhani nzima akoroma, anaswali tuisha na rakaa zake mbili aenda kulala, alafu anakwenda mpaka 27 ndo aamka eti siku hiyo aenda fia msikitini, maana Lailatul Qadr inapatikana leo. Hapana, haiko sawa sawa. Na tena siku hiyo anakuwa kwenye nani, kwenye chakula anakuwa mkali huyo. Mtilieni sali, mbona haijajawa? Na nyama, weka nyama nyingi, kwa sababu yeye kaja kula yule. Hajakuja kufanyaje? Hajakuja kwenye kiamu laili. Yeye kaja kudhibiti msosi. Alafu anakuwa na michango mingi siku hiyo. Waislamu michango Lailatul Qadr inaanza mapema. Hapana. Sio kuifanya special kiasi hicho, kiasi kwamba siku hizi zingine zote zinakuwa muhmal. Maana siku zote umezifanya ni muhmal. Kasoro 16, 26, 27 ndio wewe unaenda kulala msikitini, ndio watakaoitafuta Lailatul Qadr siku hiyo tu. Aliyekuambia siku hiyo tu ni nani? Hiyo ni riwaya miongoni mwa riwaya zilizokuwa, lakini ziko riwaya nyingine sio. Je, kama mchana gani mshahara? Halafu inawezekana wewe ukasema Lailatul Qadr ni mwezi 27, pengine ulikosea tarehe ikawa sio ile. Kwa hiyo umekosa zote. Kwa hiyo mjumuiko wa mazungumzo yote, hakuna sababu ya msingi ya kuifanyia ihimali hata siku moja. Wewe ni kuifanyia himma kila siku yako ambayo unaipata katika mwezi wa Ramadhani. Hakikisha umeswali tarawih, umeswali witri, umeswali tahajjudi, umesoma Qur'an, kuisikupita hujafanya hivyo. Hilo ndio jawabu na ndio mwarobaini. Malaka vizuri. Hayo mengine yote sema kule kwetu tunaita mahasa mapya. Sasa ni matatizo mengine unatafuta. Malaka vizuri eh? Mahasa ni matatizo mengine unatafuta, lakini lugha ya Kiarabu hiyo, kuna lugha inatamka hivi. Kwa hiyo hayo ni unatafuta matatizo mengine ambayo hayapo. Kwa hiyo mpaka hapa, ila una hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi.